Karibu Tuzo Online.
Imalizike. Tumemshuhudia tena Saido Ntibazonkiza kwa mara nyingine tena anaandika goli 5. Waswahili wanakuambia hamsa zinaingia nyavuni, huku goli moja likifungwa na Israel Patrick Mwenda. Tuambie magoli haya 6 yalikuwa ni ya namna gani kwa upande wako?
Unajua Simba tunapokuwa tupo kikosi kinahitaji matokeo, umeona? Alafu na wachezaji wale waliokuwa wamepangwa mstari wa mbele umekamilika, basi tunayatarajia kupata kufanya mambo kama haya. Kama haya. Alafu unajua huku mbele sasa unakuwa mtu una uchu. Unaweza kuwa umekosa kula chakula kizuri, sasa umekishapata nafasi, basi unafanya makubwa. Umeona leo amejitoa zaidi ya uwezo wake kuhakikisha tu ila hali kwamba anakuwa kwenye standard nzuri. Sasa hivi watu huku walipo wanatetemeka. Sasa wazee wako bwina umoto, midevu yokokwa wanatetemeka. Yaani wanapuliza moto huku ndevu zinaungua, wanatetemeka. Mwanaume ndo umemuona kashakuja, na huwezi kupata mchezaji kama huyu kokote. Unaona mchezaji anapiga hat-trick lakini anapiga goli 4 peke yake, 5 ndani ya mechi moja. Umpati, utawatafuta kote huko upati. Lakini umemuona Saido toka amekuja Simba amefanya mangapi haya? Je, huko alipotoka kulikuwa kukoje? Ndio maana tunasema kwamba Simba mpira wetu ni wa pasi. Umeona? Piga pasi, mpira ulionyooka. Mchezaji mzuri atakuja kwenye chuo cha soka, atajifunza zaidi. Saido huyu sio wale waliokuwa wanasema mzee, sijui anaweka super black. Sasa hivi sasa ukimuuliza kila mchambuzi watakwambia Saido ni nani. Na tunapokwendea huku sasa, Saido ndo anaonyesha makali yake. Tunapokwendea kwenye usajili wa Simba sasa hivi, unaona wana Simba wote wanasubiria usajili. Na kama unavyojua tunawakumbusha viongozi wetu tena, tunakwenda sehemu nzuri. Hatutaki kwenye ligi. Kwenye ligi najua tutafanya vizuri tu, lakini tunataka kwenye klabu bingwa. Simba tunataka klabu bingwa, twende tukacheze fainali klabu bingwa. Sasa ili tucheze fainali lazima tupate watu zaidi ya 4 wa maana ambayo wanaweza kupokonya namba pale. Kwa hiyo leo hii unaweza ukashangaa Saido na Chama wanagombea winga moja. Yaani wanagombea namba. Kwingine kote kumejaa. Hii ndio Simba tunayotaka sisi. Master plan try again anajua na tushamwambia Simba tunahitaji hivi. Na yeye anajua tulipokosea wapi. Sasa wana Simba wanahitaji nini? Faraja ya wana Simba ni kuletea wachezaji waliokuwa kwenye quality nzuri. Tunataka ile Visit Tanzania tuitangaze Tanzania vizuri. Hatuwezi kuitangaza Tanzania kimajungu majungu, kimagendo magendo ya Mungu mengi. Sisi hatutaki hivyo. Umeona waliotangaza wa Tanzania. Sasa hivi unakaa unamuona Kumbahenga, Kumbahenga anakwambia bwana tumeshindwa kombe lakini tumeshinda heshima. Sasa sijaliona kombe la heshima. Yaani kachukua medali unaongelea hivyo. Lakini sisi tunakaa tunakwambia wewe unayosema wewe ndo unawakilisha nchi. Siku zote mtoto akiwa mdogo mwenye kujifunza kidogo huwa anabebwa. Umeona? Utakaa utawaona baadhi ya wachambuzi wanamsemea mazuri huyu. Lakini kuna mtu ambayo kila siku anafanya makubwa. Kwa sababu huyu huyu mdogo kashindwa kule kwenye klabu bingwa, alafu akaja akashuka huku kwenye kushindwa huku. Ndio amekuja kucheza na bahati nzuri kakuta wote waliokuwa kule madunduka. Umeona? Kwa sababu mimi huwezi kuniambia kwamba Marumo ukamfananishe na Wydad, au ukakae ukamfananishe na Mamelodi, ukakae ukamfananisha na Al Ahly. Umeona? Kwa hiyo ukiingia tu robo na wale wakiwa wamekuja kuogoa, kwa hiyo utakayekutana nayo ni mmoja. Ndio maana sisi tulikuwa tunasema yoyote hatumuogopi. Aje yoyote, watu watapangiwa na Mamelodi balaa huyu. Lakini akiwa pangiwa na Wydad balaa, sisi tumepangiwa na huyo huyo tumemliza. Anapata matokeo, jasho linamtoka, aamini huku analia. Simba huyo, lakini unamuona yeye alivyoenda kucheza nusu fainali, umeona urahisi wake. Sasa tunakuja huku sasa. Leo hii naona kabisa na baadhi ya wachambuzi wananilalamikia goli la ugenini. Yaani imewaponza. Sasa alafu wanakaa wachambuzi hao wao wanakuambia kwamba huyu bora anashinda nje. Sasa hapa nyumbani panamshindia nini? Wewe unashinda nje, hapa nyumbani Simba alosema kwa Mkapa atoki mtu, mbona hawamsifia atoki mtu? Yaani wewe ukashinde nje, hapa nyumbani unafungwa. Maana yake nini? Unakaa sasa unaangalia. Ukikaa unasema ah, yule sie bora tumeenda kumfunga kwake. Yeye mbona kakufunga kwako? Kwako umecheza? Kwako umecheza na yeye amekuja amekufunga.
Umeona? Lakini amekufunga, umeruhusu goli nyingi. Nikisemaga siku zote beki zao pakacha, nyinyi mnakuwa mnabisha. Umeona? Umeruhusu goli nyingi, kwa nini usiruhusu nani? Umemwona nani Mamelodi ametolewa? Kaenda kule Wydad kazuia bila bila, kaja huku 2-2. Umemwona analalamika goli la ugenini? Alalamiki. Sasa ukiwa unakuwa lazima ulalamike wewe, kwani hujui hiyo sheria? Cheza usifungwe kwako, alafu nenda kashinde kule utapewa kombe lako. Sasa ukiwa unalalamika hawa hii haiwezekani, ni kukosa fikra tu. Kwa hiyo Simba sasa hivi sisi tunataka kule kule. Hii mambo ya luza sasa, kama wao ni wanaume, sasa twende tukacheze klabu bingwa. Alafu tuingie sasa robo finali wote tunakwenda mbele, na sio kushindwa kule kushuka huku kwenye luza. Kwa sababu huku kwenye luza sasa hivi tunatakiwa kuachia hawa watu waliokuwa chini yetu, Singida, Azam, ndo tuwashangilie sasa wakapigane kule na kule. Sasa hivi unaona kwepesi, labda kuwe kuzito hapo msimu utakaokuja, lakini kunapoonekana kwepesi, mimi naamini kwa timu ya Azam anapamudu pale. Mimi nakwambia leo kama yule SM Alger angekuja angecheza na Simba hapa kwa Mkapa na kule, basi huku huenda ningemtafuna 4 alafu kule nikamtafuna 3 na kombe ningechukua.
Yaani ungefanyaje?
Ningemtafuna, yani ningempiga mbele nyuma. Ningepiga mbele nyuma. Hapa ningemtafuna 4, kule ningemtafuna 3. Umeona? Kwa sababu huyo anayomsema kwamba kamsumbua yeye, mwangalie. Kacheza mechi 21, kashinda 9. Nyingine zote karibu, yuko nafasi ya 10. Je, kule kwenye robo finali ya klabu bingwa utampata alau mtu wa nafasi ya 4? Yaani unayotakiwa kucheza naye sasa, yeye kasha qualify, yeye wa kwanza. Wewe uende utampata mwenye nafasi ya 3 au ya 4, utampata wa kwanza wa pili. Wa kwanza wa pili ndio robo finali. Je, unamweza akashuka huku kwenye vibonde? Kwa hiyo tukiwaambia huku vibonde, unajua ameanza na ndondokela eh? Na kama unavyojua wanavyosema wenyewe kumbaenga kaenda na bahati yake. Na huwezi kujua ukiangalia na mandhari yalivyo, inaweza kweli kaenda na bahati. Wameanza na Zalani. Sasa kwa hiyo toka walivyoanza hadi walipoishia ndio hivyo.
Bwana Mzaramo 2017 alikosa akiwa nchini Kongo. 2000 msimu uliomalizika pia amekosa akiwa katika ardhi ya Tanzania. Msimu huu pengine unaona akikosa Fiston Kalala Mayele kiatu.
Ndio saizi jasho linamtoka hivi. Saizi kaamini macho yake. Na siku zote si inakuwaga ile mlungu shibidu wa kunai kau ya pasi wa pasi kaenda kunai. Mungu anageuka hii magharibi. Ndio unaona ile kibidubidu unamwacha miguu juu, we umechukua, yeye anabaki na labda. Kwa hiyo hapa ndo inaonyesha dalili ya mvua siku zote mawingu. Na watu tunawajua wenzetu wazee wa mvua, ukifungwa mvua kaleta Simba. Mungu anamnyima kazi yake. Mungu ndo analeta mvua, akifungwa mpira nani. Alafu anajuaga siku nyingine akifungwa anasema hii mechi hatukuitaka. Yaani unafungwa na Simba unasema mechi haukuhitaji. Mara ukiongwa Mungu wameleta mvua tumerogwa. Sasa hiyo timu haitakiwi hiyo.
Na hayupo ameondoka na goli limebaki moja. Hayupo ameondoka goli limebaki moja.
Hayupo?
Ameondoka goli limebaki moja.
Sasa na ilikuwa hapa, ilikuwa mwisho mwisho, ilikuwa mwisho mwisho hapa. Ndo tumsakafie kabisa. Ile kama Saido angejikaza ile vidole vya macho angeenda. Alikuwa anabakia na kipa anamaliza kabisa na yeye hayupo, watampandisha ndege kesho.
Mzaramo ni kama vile mmeanza kitu.